Dunia hii kila unayemwona anatafsiri tabia.
In this world, whoever you see, interpret your character.
Alo, tukikuangalia na unayetoni sura yako,
When we look at you like this, you don't see your face.
paka wanja unavyoweza, nyoa vizuri unavyoweza, but your character define you.
You can do all the makeup. You can cut your hair short. Lakini tabia yako inakutambulisha.
So if you never deal with your character, you never operate with the covenant of power.
Kama hautajenga tabia yako binafsi, hautatembea katika agano la nguvu ya ujana.
Yesu pamoja na kwamba alikuwa mwana wa Mungu, alipokuja duniani
Although Jesus was son of God, when he came on earth, he created a character.
alitengeneza tabia ambayo na wanafunzi waliiona, wakagundua hii ni tabia.
And the disciples saw that this is a character.
Maombi ni tabia, mifungo ni tabia, mkesha ni tabia.
Prayers is a character. Fasting is a character. Vigil is also a character.
Na hivi hivi vitu vyote ndio vilimsababisha Yesu awe na nguvu.
All these things made Jesus to have power.
Kilichomwokoa Yusufu
What saved Joseph
ni mchakato binafsi wa kutengeneza tabia.
was personal process of creating character.
Na nakumbuka, ukitaka kujipima kutengeneza tabia, pima maisha yako ya sirini.
And if you want to assess yourself, look at your secret life.
Yaani tabia hazipimwi hapa kwenye jumla ya wanakwaya.
Character is not assessed in terms of generalization.
Hizi ni mbwembwe tu. Hizi ni mbwembwe. Mahali ambapo hakuna kwaya na hakuna anayekuona.
A place where there is no choir, no one sees you.
That is your behavior now.
That's where there is your character.
If you want to test
Ukitaka kupima
how serious you are with your own character,
namna gani uko makini na tabia yako binafsi,
angalia ukiwa mwenyewe.
see when you are alone, no pastor is seeing you, your mother doesn't see you, your friends don't see you.
Mchungaji hakuoni, mama yako hakuoni, rafiki zako hawakuoni, kwenye simu yako, kwenye maisha yako ya sirini ndio yanatafsiri kiwango cha tabia ulichonacho.
In your phone, in your secret life, that interprets your level of character.
Nirudie hichi, labda mmekidondosha. Pastor Ndomba, your character reflect you.
Pastor Ndomba, tabia yako inakuakisi wewe.
Tabia zinatutambulisha zaidi ya sura tulizonazo.
Our character introduces us more than our faces.
Na ndio maana kuwa makini sana watu, kuwa makini sana tabia ulizonazo.
And that's why,
Ni mzuri kweli usoni,
yes, in the face you are okay.
una heshima kweli na kila mtu akikuangalia namna hii,
You have respect and all people look at you and respect that.
but your character can destroy you.
Lakini tabia yako tu inaweza kukuharibu.
Wangapi wamewahi kuona wale wazee ambao wana heshima, labda wana suti, lakini unakuja kusikia mambo yake machafu mpaka unasema tu huyu Mungu amsaidie.
How many people have seen old people, they have suits and everything, but later on,
Do you know why? No matter how you'll put yourself smart,
haijalishi namna gani unakuwa mtanashati.
the only way to put yourself smart is to make your character smart.
Namna pekee ya kujifanya mtanashati ni kufanya tabia yako iwe ya kitanashati.
Make your character smart. Na nisikilize, watu hawakuheshimu kwa sababu ya umri.
Tengeneza tabia yako iwe ya kitanashati. The people don't respect you because of your age.
Watu watakuheshimu kwa sababu ya tabia ulionayo.
People will respect you because of your character.
Usije ukasahau hii.
Don't forget about this.
Kuna wazee ambao wanaheshimiwa kwa mvi,
There are old people are respected by their gray hair, but surely they are not worthy to be worshipped, to be respected, because
lakini kwa kweli hawastahili kuheshimiwa. Do you know why? Kwa sababu ni babu mzima lakini analala na vibinti.
yes, he's a grandfather, but he's sleeping with young lady.
This is a sign.
Hiyo ni ishara.
Na saa zingine watu kama huo wanang'ang'ana, ukishaanza kuona unasema, nataka heshima yangu hapa, nataka heshima yangu hapa, nitunzieni heshima yangu.
And such people want to keep their respect.
Shida sio unaowadai heshima, shida ni wewe, namna umejiweka imewalazimisha wasikuheshimu.
The problem to the people from whom you claim respect, you are the problem. How you force people not to respect you.
Because respect created, heshima haiombwi.
Respect is not asked for.
Nisikilize, ukisema mtu amekuvunjia heshima ama umemvunjia heshima, there is something there you need to understand.
If someone has broken your respect or someone been broken his respect, kuna kitu unapaswa kufahamu.
Either you are involved
Au wewe unahusika
or he is involved.
au someone else is involved.
Nguvu za ujanani ayayayaya zimefungamanishwa na tabia ulizonazo.
The power of the youth is connected with your own character.
Angalia kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
Look at Daniel, Meshach, and Abednego.
Anasema hakuna watu hapa wenye elimu, wenye ujuzi, wenye maarifa, wanatafutwa kina Daniel waliokuwa na ubobezi wa tabia fulani fulani, sio walizoamka nazo, walizozaliwa nazo, walizozitengeneza wenyewe.
They said, no one here with education, with the knowledge, with the understanding, they were sought Daniel. People were very versed with certain character, not character born. The character they created on their own.
Kuna saa taifa litatafuta watu waaminifu.
There are times the nation looks such people.
Usije ukasahau kilichomshusha Vashti
Don't forget, what took down Vashti is not creating character.
ni kutokutengeneza tabia. Na tabia ni kama ngozi, ni kama ngozi.
And character is like skin. Like a skin.
Unaweza ukaificha hadi ukaolewa, lakini itaua ndoa.
You can hide it until you're married, but you'll kill the marriage.
Tabia ni kama ngozi.
Character is like your skin.
Unaweza ukaificha mpaka ukapakwa mafuta kuwa mchungaji,
You can hide it. Then you are anointed to become a pastor.
lakini itakuaibisha siku moja.
But that one day is going to shame you.
So it is very important for you
So ni jambo la muhimu kwako
to deal with your character.
kushughulikia tabia yako.
Biblia inasema pasipo maono
The Bible says, without vision,
watu hushindwa kujizuia.
people fail to resist.
Tafsiri yake ni nini?
What it means,
Watu hushindwa kutengeneza tabia.
people fail to build their characters.
Yusufu anasema chagueni mtu.
Joseph says, find a person.
Anasema tupate wapi tena
They say, where else can you get such a person?
mtu kama huyu ambaye roho anakaa ndani yake.
That the Spirit dwelleth inside of him.
Wewe na hakika Yusufu alipokuwa anasema namna ile alijua kabisa hakuna mwenye hii neema.
Be sure when they are saying like that, he knew there was no one like that.
You can cultivate your own grace.
Unaweza ukatengeneza neema yako mwenyewe.
I am telling you. Sio sifa. Sio sifa kudate na
It's not that much to date with everyone around. That's not good.
kila mtu anakuchumbia.
Everyone come to date you
Utafikiri umekuwa majaribio ya sola.
as if you are the test ground.
Kila mtu unamchumbia. Ukishaona mwanaume anachumbia chumbia kila mtu, jua huyo ana matatizo.
You go to everyone. You see a man approaching every lady, know that one is problem.
Hata kama ni kijana, jua umekutana na mzimu wa kwao.
Even if that's a young man, know that you have come across the ancestral spirits.
Kama ni binti, wewe jua umekutana na mzimu wa kwao.
If it's a lady, know you have come across the ancestral spirits.
Yaani wewe unachumbiwa na kila mtu
You are being approached by anyone and you don't go nowhere.
na hamfiki popote. Mahusiano yote.
All the relationship.
That is not a character.
Hiyo sio tabia, na sio tabia njema.
And it is not a good character. Create your character that can make you unique.
Tengeneza tabia yako ambayo itakutofautisha.
Na watu wakaangalia wakasema,
And people look at you and say,
we don't see if there is anyone like this lady. We don't see.
hatuoni hata mmoja aliyekuwa kama mwanamke huyu.
Yeah. Waangalie kina Daniel utaelewa.
Look at Daniel, you understand.
Walijitengenezea tabia.
They created their own character.
Wakasema hatutakula nyama za mfalme.
They said, we won't eat the food of the palace.
We have our unique food.
Sisi tuna chakula chetu cha pekee.
Tutakula dengu tu, lakini tutakuwa bora kuliko wao.
We'll only eat lentils, but shall be better than them.
Tutakula mtama, lakini tutakuwa bora kuliko wao.
We shall eat millet. We shall be best of all.
Na maandiko yanasema wao walikuja kuonekana ni bora kuliko wale wengine.
And the Bible says they were found better than all others.
Mwenye sikio na asikie.
He who has ears, let them hear.